Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Petro Magoti ameendelea na ziara yake ya kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, ambapo katika ziara hiyo amefanikiwa kutembelea na kukagua ujenzi wa kiwanda kikubwa cha vilipuzi wilayani humo. Lengo la ziara hii ni kuendelea kutekeleza maagizo ya mkuu wa mkoa kupita kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba wakuu wa wilaya wapite na kuangalia changamoto zinazowakabili wawekezaji nchini na kuzitatua. Awali Mheshimiwa Magoti akitaja faida zitakazotokana na kiwanda hicho, amesema mpaka sasa asilimia ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika kiwanda hicho ni Watanzania na lengo la kiwanda hiki ni kuajiri wafanyakazi takriban 100.
Kama tulivyoambia kwamba kazi na utu tunasonga mbele. Tunaendelea na ziara yetu Kisarawe, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata. Leo tumetembelea kiwanda cha kutengeneza vilipuzi. Ni eneo kubwa sana lenye ukubwa wa hekari 200, na huyu bwana ndo meneja wa mradi. Tulikuja kuangalia wawekezaji ambao wamewekeza Kisarawe, changamoto gani zinazowakumba. Hii ni pamoja na kutekeleza, kupokea na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwa Mheshimiwa Rais kwamba wakuu wa wilaya tupite tuangalie changamoto zinazowakabili wawekezaji wetu nchini. Na tunamshukuru Bwana Lami wa vibarua wote wanaofanya hapa kazi wametoka Kisarawe. Lakini hiki kiwanda kinaenda kuajiri watu karibia 100 hapa. Ndio maana tunasema tumedhamiria serikali ya awamu ya sita kuondoa mapori Kisarawe. Watu wamechukua mashamba, wametegesha, wanataka wachukulie mikopo, wengine hata wafanye kazi. Tunataka kila mwenye eneo Kisarawe aweke kiwanda ama alime. Hatutaki kuwa na mapori. Tumekuwa tunafuga tumbili, nyani, nguruwe na panya. Sasa nataka kusafisha. Na mimi nikwambie Mwisalami, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia ametuelekeza wasaidizi wake kuona kwamba mnafanya uwekezaji wenye tija, lakini pili msipate changamoto. Na mimi niwahakikishie tuko na meneja wa DAWASA hapa, tuko na watu wa mazingira, tuko na watu wa TANESCO, tuko na watu wa umeme. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kama inavyo. Na ukipata changamoto yote, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi Madam Beatrice kupitia wakuu wako wa idara, watu wa mazingira wamekuwa wakitembelea hapa, na mwenyekiti wetu wa mji mdogo ndugu yangu Kasmiri anafanya kazi nzuri sana, kuhakikisha kwamba hawa watu wasisumbuliwe, mwananchi asiibiwe, mwananchi asionewe, lakini pili kile walichokilipa wakione kweli kina faida kuwekeza Kisarawe. Nikuombe lete Wahindi wengi hapa waje wawekeze viwanda Kisarawe. Hapa kwenda airport kilomita 15, kutoka hapa kwenda Posta kilomita 28. Usafiri upo mwendo kasi. Na hapa sasa hivi tunalima hii barabara ya Kiluvya Kisarawe Kibaha, tunapiga rami. Umeona pale tumeanza, tunapiga Kisarawe Mloganzila, Mheshimiwa Rais ameleta pesa huku kilomita 34. Kwa hiyo hapa tunataka uwe mji tufanye kazi, na ndio maana nasema wana Kisarawe wasomeshe watoto hapa, tutapata mamalishe, tutapata mafundi, tutapata wajenzi, tutapata mafundi rangi, kila kitu hapa. Kwa hiyo hii ni moja ya umuhimu wa kusoma. Kwa hiyo niwapongezeni sana, niwapongeze sana kamati ya ulinzi na usalama. Mwenye kiwanda amesema hapa hata mbu haumi wafanyakazi wake. Hakuna kifaa kimeshaibiwa hapa. Tumeona kuna matirio ya mabilioni yako hapa, lakini anasema usalama ni asilimia kubwa. Na sisi tuwashukuru kwa hilo kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa mnaifanya ulinzi. Tunataka wawekezaji wetu akiweka mizigo yake hapa alale huru. Mtu anayeiba ni shosho. Sisi tulishasema kila mchuma janga hula na wakwao, tusimhurumie mwizi wala tusimuonee. Ni sheria kwenda mbele, ili hao watu wamewekeza billion of money hapa waone pesa yao. Baada ya kusema hivi, tukushukuru sana. Sisi tunaendelea na ziara, tutapita kuangalia watu wenu mnaendeleaje. Kama una changamoto yote, nipigie simu, mpigie mkurugenzi, pigie mtu yeyote kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Mimi nikushukuru sana.
Thank you.
Peleka salamu kwa bosi mkubwa tajiri yule mwenye mzigo, mwambie serikali ya awamu ya sita inamsalimia sana kupitia DC.
Sawa. Sawa.
Mheshimiwa Rais anataka aone wawekezaji wake mnafanya kazi nzuri sana.
Sawa.
Sawa, kila la heri.